Kwingineko ni kwa wanafunzi kadhaa wa shule ya upili ya Nyabururu katika kaunti ya Kisii walilazwa hospitalini na wengine kutibiwa kisiri katika hospitali kadhaa baada ya kula chakula kinachodaiwa kuwa kilikuwa na madhara. Wanafunzi hao walitibiwa katika vituo tofauti vya afya na jamaa zao walithibitisha baadhi ya visa hivyo. Afisa wa afya katika hospitali ya Nyangena alisema kuwa wanafunzi wasiopungua 20 walitibiwa katika kituo hicho Alhamisi iliyopita.
It is so sad that mtoto wa mtu anaweza pelekwa hospitali aongezewe maji more than 5 chupa 4, 5, 6 mpaka mtoto anafika mahali analia, tafadhali kama anakufa ambia mzazi wangu. Are we going to cry about Nyabururu on a daily basis? No. Parents wenye wako maybe watoto wako, kuna watoto hapo wazazi wako Mombasa, kuna watoto wazazi wako Nairobi. They don't know anything.
I believe that schools are supposed to be taking care of the children when they are healthy and we are not healthy, to notify a parent, because that's a right of the parent to know when a child has a problem.
Sasa inaonekana kuna neno fiche liko.